Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa kwanza kwa mwaka 2020. Of course ni moja ya siku ambazo huenda zikawa remarkable kwa sababu ni siku ambayo pia mmoja ya wasanii wakubwa zaidi kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, ameweza kukumbushia ya kwamba Valentine inayokuja huenda kukawa kuna jambo kubwa sana ambalo linaenda kufanyika nchini Kenya. Tunatambua ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano pamoja na Tanasha Donna, lakini kwenye mahusiano yao bado hatujaona mambo makubwa yakiwa yanafanyika kwa ajili ya kuwaunganisha wote wawili. Na ikumbukwe pia wazi kabisa ya kwamba Tanasha Donna amekuwa ni mrembo aliyefanikiwa kuweza kumzalia Diamond Platnumz mtoto, lakini pia tunatambua ya kwamba Tanasha Donna amekuwa ni moja kati ya warembo ambao ameamua kuyahamisha makazi ya Kenya mpaka Tandale jijini Dar es Salaam. Last time, kipindi kilichopita, wakati wanaelekea Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz aliweza kuitisha kikao ndani ya train, akazungumzia mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuhusiana na mahusiano ambayo yuko nayo yeye pamoja na Tanasha Donna. Nakumbuka tukiwa pale kuna swali ambalo aliweza kuulizwa, wakawa watu wanatamani kufahamu vipi mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na wewe umeyaweka kwenye fungu gani? Vipi, kuna ndoa kweli? Lakini Diamond Platnumz alitangaza akasema, Valentine Day kuna jambo kubwa ambalo linakuja. Kipindi cha Valentine kuna jambo zito ambalo nategemea kulifanya ambalo watu wote ni lazima mtakuja mtashangaa. Sasa leo ikiwa ni mnamo tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2020, Diamond Platnumz ameweza kutwiti kwenye akaunti yake mama zaidi la Twitter, kisha akawa ametwiti kwa neno ambalo linasomeka hivi: 14th February 2020, this is a Valentine, eh? Akawa ameweka alama ya ua, yani akawa ameweka alama ya picha ya ua, mfumo wa rose fulani hivi, na kisha akawa ameishia hapo, hakuendelea na maneno mengine. Ameandika 14th February 2020 will be on Valentine Day, akaweka alama ya ua, lakini akawa ameishia hapo. Kitendo hiki cha Diamond Platnumz kuweza kufanya hivi kimeashiria kwamba kuna jambo kubwa ambalo huenda linaenda kujitokeza kuanzia muda na majira kama ya leo. So tutegemee huenda kuna kitu ambacho kinaenda kujitokeza muda wowote ule kwenye hiyo siku ambayo itakuwa ni siku ya wapendanao. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz amejipanga, eh? So tutegemee maybe Tanasha Donna atavishwa pete ya uchumba kabisa, ile yenyewe yenyewe ya kumpeleka mtu kwenye ndoa, ama huenda ndoa itafungwa kwa sababu aliahidi 2019 angeweza kufanya jambo kubwa, lakini kwa bahati mbaya halijafanyika. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa kwanza 2020, ametudokezea kuna jambo linakuja. So huenda pia mwaka 2020 ukawa ni mwaka wa neema zaidi kwa Tanasha Donna kuweza kuipata ndoa ambayo wengi tumekuwa tukisubiria zaidi. So endelea kutune in kupitia hapa ndani ya HBTV, kwani ni lazima tutakuinform kila ambacho kitakuwa kinaendelea mnamo tarehe 20 ya amini, mnamo tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2020. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.